Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Na hii leo bwana ni mwendelezo wa mzozo ambao uliopo kati ya Marioo na Barnaba. Na sababu kubwa ni kwamba kwa wadau jinsi wanavyosema huko mtandaoni, wanadai kwamba siku ambayo Marioo alikuwepo nyumbani kwa Harmonize pale Konde Village kwa ajili ya kutengeneza kushuti dance video ya wimbo wao wa Disconnect, ndo siku ambayo Marioo aliamua kuposti kupitia Insta story yake na kutoa malalamiko kuhusiana na tunzo bora ya mwaka 2023 kwenye upande wa album bora ya mwaka, ambapo tunzo hiyo ilichukuliwa na Barnaba. Kwa mujibu wa Marioo, anadai kwamba tunzo ile bwana, yeye ndo alikuwa anastahili na amekuwa akifanyiwa figisu kwa miaka mingi, amekuwa akifanya kazi kali kwa muda mrefu, lakini at the end of the day ni kwamba alikuwa hapati tunzo yoyote. Kwa hiyo kwa mujibu wa Marioo mwenyewe anadai kwamba tunzo ile bwana, yeye alifanyiwa figisu. Alijisikia vibaya kumbe kwa namna moja au nyingine baada ya kukosa tunzo ile. So wadau wakasema kwamba Marioo huwaga anaga hizi habari za kuposti vitu kama hivi kwenye Insta story. Mwenye tabia hiyo ni Harmonize, na siku ile alikuwa nyumbani kwa Harmonize. Kwa hiyo wadau moja kwa moja wakanyoosha maelezo kwamba huenda kwamba Konde ndiye aliyemchochea Marioo kufanya hivyo vitu. Lakini at the end of the day kitu ambacho Marioo alikiposti bwana kimekuja kuibua mzozo mzito, ugomvi. Kwa mujibu wa Barnaba, the way ambavyo alivyolipokea ili swala, ameona kwamba amekuwa disrespected baada ya Marioo kulalamika kwamba tunzo ya albamu bora kwa mwaka 2023 alikuwa yeye ndo anastahili Marioo kupitia albamu yake ya The Kid You Know, na sio Barnaba kwa albamu ambayo alitoa Barnaba ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la Love Sounds Different. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, na Marioo akajazia akidai kwamba katika albamu yake ya The Kid You Know kuna hit song zaidi ya 4, na katika albamu ya akasema kwamba kwenye albamu ya Barnaba ya Love Sounds Different kulikuwa kuna hit mbili, na katika hizo hit mbili moja yeye Marioo ndiye aliandika. Kwa hiyo issue ilikuwa ni nyeusi kweli, ilikuwa ni mzozo mzito, watu walimind, Barnaba pia amemind. Kwa hiyo basi Barnaba akaamua kuchukua ile tunzo kwenda kubadilisha jina ambalo lilikuwa limeandikwa pale katika tunzo kwamba Barnaba ndiyo mshindi wa albamu bora kwa mwaka 2023, akaandika jina la Marioo kwamba yeye ndo anayestahili kama vile alivyosema. Kisha Barnaba akaposti kwamba anataka ampelekee Marioo au aende akaifuate hiyo tunzo. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Kwa hiyo mpaka hapo wadau wakawa wameshaelewa kabisa kwamba Barnaba amechukizwa na kitendo cha Marioo kuzungumza aliyoyazungumza. Imeonekana kama vile ni amemdisrespect kwa namna moja au nyingine, yani amemvunjia heshima, amemkosea. Imekuwaje? Kwanza kabisa amemwambia kwamba kuna hit mbili tu, wakati mule ndani Barnaba ameona kabisa kwamba katika ngoma zote ambazo amezitoa kulikuwa kuna hit song zaidi ya 6. Umeona? Kwa hiyo ni fedhea ya hali ya juu. Tumezungumza kuhusiana na the way ambavyo Aba Process alivyozungumza, ambaye ni meneja wa Marioo, kuhusiana na hii issue katika video iliyopita. Lakini this time around ni kwamba WHOZU naye pia ameingilia kati huu ugomvi. Ameonekana akiwa nyumbani kwa Barnaba, ameenda kufuata ile tunzo ya Marioo kumpelekea. Sasa WHOZU from nowhere amejiingiza tu hapo kati, ameamua kuchukua hiyo tunzo aipeleke kwa Barnaba. So aipeleke kwa Marioo kutoka kwa Barnaba. So WHOZU ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story kuhusiana na hilo swala. Sasa hii issue bwana imeibua mjadala, mjadala umezidi kuendelea huko mitandaoni. Lakini kabla hujafika mbali, nataka nikukumbushe kama bado hujasubscribe, hakikisha umesubscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo tunakuletea hapa Trend TV. Lakini pia vile vile hakikisha unaweka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment tutakuwa tunaiona. So tukirudi kwenye point ni kwamba WHOZU bwana ameonekana akiwa amepost katika ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na tunzo hiyo, tayari ameshaipata, ameikuta pale kwa Barnaba na anataka aipeleke kwa Marioo. Kwa hiyo kuna video hapa nataka umsikilize mwenyewe WHOZU wakati anazungumzia swala hilo and then tutaendelea.
Ndugu yangu Omari, nimebahatika kupita hapa kwa Mopao studio, nimekutana na tuzo yako. Kwani tuzo yako sasa iko hapa? Eh? The kid you know. Njoo chukua tuzo yako. Mzee amesema kama vipi tukuletee na vigoma kesho asubuhi au leo usiku kama hujalala utasema wewe tukuletee wapi? Njoo chukua tuzo yako. Ndugu yangu Omari, nimebahatika kupita hapa kwa Mopao studio, nimekutana na tuzo yako. Kwani tuzo yako sasa iko hapa? Eh? The kid you know. Njoo chukua tuzo yako. Mzee amesema kama vipi tukuletee na vigoma kesho asubuhi au leo usiku kama hujalala utasema wewe tukuletee wapi? Njoo chukua tuzo yako. Ndugu.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Lakini pia vile vile tumecheki caption ambazo zimeandikwa kuhusiana na hii issue. Kwa mfano hapa kuna page imekuja kuripoti, wameandika kwamba utani wa WHOZU kwa Marioo kuhusiana na tunzo ya Barnaba Classic Aliyobadilisha jina na kuandika jina la msanii huyo baada ya madai yake kuhusu kukosa tunzo hiyo mwaka 2023. Barnaba aliamua kumwambia Marioo kuwa amekubali maneno yake na anampa tunzo hiyo kwa moyo mmoja, akisema kwamba anastahili na kuanzia sasa tunzo hiyo itakuwa yake. So hivyo ndivyo ambavyo hapa wamekuja kuripoti, lakini kuna peji nyingine hapa wamekuja pia wameripoti swala hilo hilo, wameandika kwamba baada ya Barnaba Classic kuandika jina la Marioo kwenye tunzo ya album bora kwa mwaka 2022 2023, WHOZU amezidi kupambisha moto. Hiyo ni baada ya kupita studio za Mopao usiku wa Mei 21 mwaka huu 2024 na kukutana na tunzo hiyo. Ikumbukwe kuwa tunzo hiyo imeandikwa jina la Marioo baada ya msanii huyo kutema dukuduku lake siku kadhaa kupitia Insta story yake kuhusu na utolewaji wa tunzo ambao alidai kwamba zina fitna na kuna sababu gani mtu kukaa na dubwasha ndani ambalo hakustahili kuwa nalo. Hilo ni dongo la Marioo akiwa amemtupia moja kwa moja mshindi wa tunzo hizo au mshindi wa tunzo hiyo kwa mwaka 2023 ambaye ni Barnaba. Kwa Barnaba akaamua ampe hiyo tuzo Marioo, amebadilisha jina, ameamua ampe na amemwambia kwamba aende akaifuate au apelekewe. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So kipengele cha album bora kwa mwaka 2023, The Kid You Know ya Marioo, Made for Us ya Harmonize, Love Sounds Different ya Barnaba, Street Ties ya Conboi, Kanabino, Romantic EP ya Kusa, ikatiki kwa Barnaba. Yani tunzo hii ilienda katika hizo albamu zote nilizokutajia, tunzo hii ilienda kwa Barnaba kupitia albamu yake ya Love Sounds Different. Macho kwenye screen, WHOZU akimwagika alichokutana nacho studio kuhusiana na Marioo na makubaliano yao na Mopao, namna ya kumfikisha apelekewe au asipelekewe kwa vigoma. Ni kwamba WHOZU hapo bwana, umesikia amedokeza kwamba kama vipi wampelekee hiyo tunzo na vigoma hiyo akina Mashalavu au vipi bwana? So hivyo ndivyo mchongo ulivyo. Huyu unaonekana ni utani wa WHOZU kwenda kwa Marioo, lakini kwa upande wa Barnaba sidhani kama anafanya hii issue kama utani, inaonekana amemind. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unaweka maoni yako hapo chini katika comment section of course, lakini make sure pia unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.